Mara sana magwa mapanga.
Bana, game ya leo wewe ndio ulikuwa center forward na mara nyingi ulipata mipira unaonekana kama vile huwezi kwenda mbele, sijui unawasubiri wenzako au unakuwa unashindwa kufanya maamuzi kwa wakati. Nini kimetokea?
Ni mpira, ni mpira tumecheza kama timu kwa sababu uwanjani sichezi peke yangu, nacheza na wenzangu, tunacheza kama timu, tumepambana kadri ya uwezo wetu. Ndio hivyo. Kwa hiyo tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumeshindwa, jamaa wametumia nafasi wametufunga. Kwa hiyo ndio mpira.
Mchezo mzima kwa upande wako unauonaje? Umeionaje Simba?
Simba wako vizuri, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo ni hivyo, Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo tumepambana sisi kadri ya uwezo wetu. Ndio hivyo.
Jambo la kwanza ambalo mlipanga kufanya kabla ya mchezo kama timu, mlikuwa mmepanga nini ili muweze kupata at least matokeo yoyote?
Ni kucheza kwenye maelekezo ya mwalimu, jinsi tulivyokuwa anatuelekeza ndivyo tulivyocheza, kwa sababu bila kucheza kwa maelekezo ndio hivyo tungefungwa goli nyingi, lakini tumefungwa goli 4, inshallah ndio hivyo.
Kwenye kombe la shirikisho namaanisha EFA imekutana na Simba kwenye robo finali. Simba ni mpinzani aina gani hasa kwenye michuano hii?
Simba kama nilivyosema, Simba ni timu kubwa, ndio hivyo wao na wanapambana kwa ajili ya kutetea ubingwa wao, ndio hivyo wamepambana, wametufunga, basi ndio mpira.
Mchezaji gani alikuwa the best sana kwako kwa upande wa Simba, labda alicheza vizuri ukasema huyu kwangu naweza nikampa kama man of the match?
Upande wa Simba Kennedy Juma. Kennedy Juma akacheza vizuri. Kaweza kunibiti kila nikienda huko ana mimi, kila nikienda huko ana mimi. Kwa hiyo ndio naweza nikasema man of the match kwangu.
Timu nyingi zimekuwa zikiweka hali ya mazoea kwa kuwa Simba walivyoanza katika msimu huu ligi, hata michuano hii ilivyoanza, kiwango chao ama performance yao ilionyesha si nzuri kama ilivyo kawaida ilivyozoeleka Simba. Timu nyingi ndogo zimekuwa zikiwekea kama hali ya mazoea na kuingia bila hofu ama na shauku kubwa kutaka kuandika magoli mapema tu kwa kikosi cha Simba bila kujali ukubwa wake. Labda kwa upande wenu nyinyi mlilionaje hili, labda na nyinyi mlikuwa aina ya watu wa aina hii ama vipi?
Yaani katika kila msimu, unajua katika kila kipindi kuna kipindi hata timu kubwa zinapitia kwa nyakati ngumu. Hizo nyakati ngumu zipo tu kwenye timu. Unaona, kwa hiyo ina maana kuna kipindi inafika timu inakuwa kwenye performance kubwa na kuna kipindi inafika timu inashuka, ina lose. Na kuna vitu vinapungua, kuna vitu vinaongezeka, ni hivyo. Kuna muda inafika timu inakuwa kwenye hali ya performance ya juu. Kuna wakati timu inakuwa na performance ya chini. Kwa hiyo ni hali inatokea kwenye mpira, ni vipindi tu vya mpira vinapita, vya mpito vinapita, ndio hivyo.
Kwenye mazoezi kulikuwa na zile program special hasa kwa sababu tu mnaenda kukutana na Simba?
No, sisi tunacheza kulingana na timu tunavyokwenda, yani tunakuwa na approach kwa kila mechi tunaenda kucheza. Kwa hiyo ni hivyo, tunafuata maelekezo mwalimu anavyo tu train mazoezini, ndio tunachoenda kufanya kwenye mechi. Kwamba kwenye mechi tunaenda kucheza mechi hii, tunaenda kucheza system hii, ndio tunavyoenda kufanya.
Mechi ya kwanza mwalimu mpya Matata Steven, hinye kama wachezaji mnaipokeaje na game ilikuwa nzito?
Tunamshukuru Mungu, viongozi wameleta mwalimu, sisi tunampokea, sisi ni wachezaji, sisi ni waajiriwa kama mwalimu. Mwalimu ni mwajiriwa na sisi ni waajiriwa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano. Mwalimu yoyote akija tunampokea, au mchezaji yoyote akija tunampokea kama timu.
Shukrani.
Ligi inaelekea.